Ni wasaa mwafaka wa kuzipata habari kutoka mashinani. Natumai siku yako imekuwa ya kufana. Karibu nikupashe. Hii ni idhaa ya Tangaza FM 99.9. Langu jina ni Kamau Waithaka, na baadhi ya taarifa nilizokuandalia siku ya leo ni kama zifuatazo. Mwaniaji anusurika msafara ukivamiwa na majangili kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wanafunzi wakana shtaka la wizi wa mabavu kituoni huko Uasin Gishu. Na michezoni, Lomuke FC ya irarua Mnopoi FC mashindano ya Tingurui Cup. Naam, karibu ni kupashe kwa kikamilifu. Na tunaanza na kaunti ya Makueni ambapo mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Inyokoni aliyedaiwa kumnajisi mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18 amezuiliwa rumande katika gereza la Makueni. Mshukiwa alizuiliwa baada ya kushindwa kupata dhamana ya shilingi 500,000 aliyopatiwa na mahakama ya Kilungu. Inadaiwa alitenda kosa hili Machi tarehe 26 mwaka huu katika shule ya Inyokoni. Kesi hiyo itasikizwa tena Juni 8 mwaka huu. Wakulima katika kaunti ya Migori huenda wakapata hasara kubwa kufuatia mkurupuko wa viwavi vinavyoharibu mahindi. Wadudu hao walionekana kwa mara ya kwanza katika maeneo ya Kuria Mashariki na Magharibi, lakini wamesambaa katika maeneo yote katika kaunti hiyo. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Uriri, Suna Magharibi, Rongo na Suna Mashariki. Kumbuka unaendelea kusikiliza idhaa ya Tangaza FM 99.9, hizi zikiwa ni taarifa za mashinani. Sasa tuelekee katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo mwanamke anayelenga kuwania nafasi ya mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo alipata majeraha madogo miguuni mwake baada ya msafara wake kuvamiwa na majangili katika bonde la Kilio. Mwaniaji huyo Bi Caroline Gelechei alipata majeraha kwenye kisa hicho ambacho kilifanyika Jumatatu alasiri katika kijiji cha Lesim, kaunti dogo ya Marakwet Magharibi. Shambulio hilo linajiri wiki moja tu baada ya mbunge Kagogo Bowen kunusurika kwenye kisa kama hicho eneo la Marakwet Mashariki baada ya msafara wake kushambuliwa na majangili katika eneo la Kabweta, eneo bunge lake. Na tukisonga mbele, wanafunzi wawili waliokamatwa kuhusiana na wizi wa mabavu katika kituo cha petroli mjini Eldoret jana walikanusha mashtaka mbele ya hakimu mkuu mwandamizi wa Eldoret Bwana Richard Odenyo. Eric Kipkosgei na Hebekiah Bildad walishtakiwa kwa kumwibia Shadrack Nato walipokuwa wakipanga foleni kutafuta mafuta katika kituo cha mafuta cha Shell karibu na mtaa wa Pioneer. Na tukamilishe habari hizi kwa kuangazia habari za michezo ambapo leo tunaangazia mashindano ya Tingurui Cup. Kinyang'anyiro cha kuwania kombe la msomi Stanley Tingurui eneo la Pokot Kusini kaunti ya Pokot Magharibi kinaendelea kupamba moto huku timu nyingi zikifanya juhudi za kushinda kombe hilo. Kwenye mechi iliyochezwa Jumatatu katika uwanja wa shule ya msingi ya Lomuke iliyoko eneo la Palawaya, klabu ya soka ya Lomuke FC ilitikisa Monopoi FC kwa kuifunga bao moja kwa njia ya penati. Bao hilo lilipachikwa wavuni kupitia kwa mchezaji Maurice Kapuya mnamo dakika ya 78. Na taarifa hiyo ya spoti ndiyo inatia kikomo katika habari za mashinani siku ya leo. Kumbuka habari hizi unaweza kuzipata katika mtandao wa YouTube wa Kaka PK TV. Hadi hiyo kesho majaliwa, nimekuwa wako Kamau Waithaka. Siku zote jifunze kuvumilia, kuwa na subira, subira huvuta heri. Kwa heri.